Kwenye mchezo huo?
Yeah, record wise ilikuwa inaonekana namna hiyo kwa sababu ukitazama kwenye miaka karibuni bado si timu nyingi sana kutoka Tanzania ambazo zimeenda kwenye ukanda huo wa kaskazini na kufanikiwa kupata matokeo. Ukiangalia Simba wenyewe wana outings karibu tano dhidi ya Berkane, dhidi ya timu kama J Saura, dhidi ya Raja na Wydad hakuwahi kufanikiwa kupata matokeo. Kwa hiyo unaweza ukasema ni mwendelezo tu wa kile ambacho kimekuwa kinaendelea, lakini kwenye muktadha wa dakika 90 ni Simba ambayo ilikuwa ina display nzuri. Ukijaribu kutazama kile ambacho Fadlu Davids aliamua kuingia nacho leo, kucheza na mabeki watatu nyuma, viungo watano, washambuliaji wawili, wakati mwingine ilikuwa ina switch kwenda kwa watu wanne, watu watatu, wanne, watatu tena, kwenye mazingira namna mchezo ulivyokuwa unaendelea, ilikuwa inajaribu kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na plani ya kuweza kuzuia ule ubora ambao Constantino alikuwa nao, kuweza kuzuia kasi, kuweza kuzuia madhara ambayo alikuwa anaweza kwenda kutengenezwa na ule ubora wa Constantino. Lakini kwa namna moja au nyingine you'll notice kwamba kuna sehemu vitu havikwenda kama ilivyotarajiwa, licha ya Simba kutangulia kupata bao, bado hukuona mpango kamili, hukuona mpango thabiti kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inatengeneza nafasi. Nature ya goli lenyewe unaweza ukasema ni kama la bahati nasibu, ni kwamba alikuwa anataka kupiga cross au ilikuwa ni lengo la kufunga moja kwa moja, bado inabaki kichwani kwa Mohamed Hussein.
Kwa maana Mohamed Hussein.
Yes, bado inabaki kichwani kwake, lakini kimsingi bado Simba haikuwa threat sana kwenye eneo la mwisho. Walitengeneza nafasi kadhaa ikiwemo ile ya Kibu kwenye dakika za mwisho kipindi cha pili, lakini walishindwa kwenda kutengeneza nafasi, na ukishindwa kutengeneza nafasi, kuna sehemu unaweza ukasema mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukawa na kunyima ile opportunity ya kufanya vizuri.
Kipindi cha kwanza Simba anapata goli linadumu mpaka dakika 45, lakini wanashindwa kushikilia bomba. Unafikiri pengine Simba walikosea kitu gani? Kipindi cha pili kinaanza na ndani ya dakika 3 tu wameconcede magoli mawili, shida ni nini?
Changamoto ni concentration. Mara nyingi ukiwa unakwenda kumaliza dakika 45 za kwanza au ukiwa unaanza dakika 45 za kwanza, akili yako wakati mwingine bado inakuwa imetoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Maelekezo wakati mwingine yanakuwa hata hayajaingia vizuri wachezaji, morali na momentum ya mchezo bado inakuwa haijarejea. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta ukipoteza concentration, ule umakini, na unajikuta mnafanya makosa. Ukiangalia timu za kaskazini, hatari yao iko kwenye set pieces, na uliona namna ambavyo walireact kwenye goli la kwanza. Simba bado walikuwa na idadi kubwa ya watu, lakini waliruhusu Zakaria Bensha kwenda kupiga kichwa katikati yao, na mwisho wa siku ikatokea madhila ya kujifunga. Kwenye bao la pili unaweza ukasema kulikuwa kuna changamoto ya kiukabaji. Timu ilikuwa inatoka, wako kwenye transition, lakini namna gani sasa watarejea kwa haraka na kwenda kuzuia nafasi ilionekana kuwa changamoto, na ndio maana wakajikuta na concede.
Jinsi ambavyo tunaiona Simba kwenye grupu walilopo, tunaona wanaweza kuvuka hapa, jinsi anavyocheza tunaiona wapi sasa?
Bado kundi liko wazi. Leo Sfaxien kapoteza Angola. Ukiangalia namna ambavyo imekuwa ngumu pia kwa timu kama ukiangalia kwa timu kama Bravos wakiwa nyumbani.
Bravo.
Kwa hiyo bado kundi liko 50-50. Mechi ndo kwanza zimechezwa mbili na Simba amewahi kuwa kwenye hali kama hii akiwa hana alama na akaweza kuvuka makundi.
Ubutu wa eneo la ushambuliaji kwa upande wa Simba, unafikiri mwalimu kuna sehemu anakwama au ni wachezaji wanamkwamisha mwalimu na timu nzima inashindwa kuwa na ukatili kwenye eneo la mwisho?
Mwalimu ni bora, changamoto ni vitendea kazi.
Mwisho wa siku Yanga nao hawakufanya vizuri, Simba hakufanya vizuri, Tanzania iko katika aibu kubwa, pengine kutokuvusha timu kuelekea hatua ya robo fainali. Unakiona hicho katika hizo timu mbili?
Hatua ya makundi ni mahesabu. Kwa hiyo kama hesabu zao zitakwenda vizuri kwenye mechi sita, tutasema timu hazijavuka. Kwa sasa hivi tunasimama na kwamba wamekwenda kupoteza michezo, Yanga miwili Simba mmoja. Kwa hiyo sitaki kuliweka kwenye kuvuka au la, kwa sababu tumewahi kuwa kwenye situation ya namna hii. Simba akiwa hajawahi kushinda michezo miwili kwenye mechi za kwanza na akavuka, Young Africans pia kwenye situation ya namna hiyo. Kwa hiyo tusubiri baada ya mechi sita tutakuwa tumepata majibu sahihi ya nani anaenda na nani atabakia kwenye makundi.
Kwa kumalizia, Simba wanakuja kucheza nyumbani, mchezo wao nyumbani, unaona wapi? Lakini pia kwa upande wa Yanga naenda ugenini wakiwa wamepoteza michezo yote miwili, unaona wapi? Tuanze na Simba kwanza.
Nafasi ipo. Simba amekuwa bora sana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mara nyingi amekuwa akipata matokeo na amepata matokeo dhidi ya timu kubwa kuliko hizi ambazo yuko nazo kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo kwangu ukiniuliza, naona bado nafasi ipo na naona kuna room ya kurekebisha matatizo yaliyokuwepo kwenye timu. Mwalimu anakwenda kufanyia kazi yale ambayo yameonekana kuwa magumu.
Changamoto hasa kwenye eneo lake la mwisho. Kwa hiyo vitu vinaweza kwenda kukaa sawa. Kwa Young Africans bado ni probability. Wameshapoteza michezo miwili, vitu havionekani kuwa sawa sana kwao, bado wana changamoto ya kucheza. Ukiwa compare Simba na Yanga kwenye michezo yao mbili, utaona Simba leo walikuwa wanaonekana bora kwenye namna ambavyo mipango ilikuwepo kwenye mchezo, wanavyoanza, wanavyojenga mashambulizi na vitu vingine namna hiyo. Kwa hiyo kwa Yanga anakuwa mgumu kutoa comments. Mazembe ni opponent mgumu, anakwenda kucheza away. Kuna lolote, lakini ukijaribu kutazama kwa Simba bado pia anayo nafasi, lakini opponent aliyekuwa naye ni mgumu, amepoteza mechi mbili. Faxine amepoteza mechi ya kwanza na amepoteza mechi ya pili.
Ni Salum Pelembo nilikuwa nazungumza naye.